Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa kuomba kulingana na majira tunayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na majira tunayoyapitia, kwa sababu kila majira tunayoyapitia yana namna, yana ombi lake tunaomba, yana vitu vyake. Mimi sijui majira unayoyapitia sasa, sijui nyakati unazozipitia sasa, ila wewe ndio unazijua vizuri. Wewe ndio unajua majira unayopitia. Unaweza ukaamua kuomba sasa kulingana na majira unayoyapitia, kulingana na nyakati unazozipitia. Lakini kumbuka hii kitu, hata kama unapita kwenye mambo magumu, Yesu yuko hapo. Hata kama boti inataka kuzama, Yesu naye amelala hapo. Haiwezi kuzama kwa sababu Yesu yuko. Hata kama hayuko kwenye hiyo boti, anawaona mnavyotaka kufanyeje kuzama. Usimuone shetani zaidi kuliko kumuona Mungu zaidi. Na watu wote tungekuwa tunamuona Mungu zaidi, nikuhakikishie tusingekuwa hivi tulivyo leo. Tungekuwa hivi tulivyo leo. Hakuna mtu angemlaumu mtu mwingine, kwa sababu kila mtu angejua ni wajibu wangu, ni nafasi yangu, ni kitu Mungu amenipa ili nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tena tuombe mbele za Mungu kulingana na majira tunayoyapitia, kulingana na nyakati tunazozipitia, iwe za kwako binafsi, za kwenye familia yako, ya kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu, natamani nifundishe nayotakiwa kuyafanya sasa kwenye hayo unayopitia. Nifundishe nayotakiwa kuyafanya sasa kwenye hayo unayopitia watoto wangu. Inawezekana wewe ni mzazi, lazima uombe kwa ajili ya watoto wako juu ya majira walionayo. Lazima uombe kwa ajili ya mume wako au mke wako juu ya majira alionayo. Lazima uombe kwa ajili ya familia yako juu ya majira walionayo. Isije ikatokea saa ambapo unashughulika na kitu cha aina fulani, shetani anamwambia hivi, okay, ulitakiwa kushughulika na hili jambo siku mbili kabla ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.